Ndio mwenyekiti, habari za hapo?
Oh, bwana ni nzuri. Karibu kijana.
Kabisa salamu.
Karibu sana bwana.
Sawa. Bwana mwenyekiti, mguni wako.
Aha.
Kwa kweli mwenyekiti, maisha ya hapa kijijini nimeyachoka.
Ndio.
Mimi bwana mwenyekiti, nimekuja hapa na shida ambayo imeshanikaa hapa kwenye koo.
Ndio kijana.
Nimejaribu kuvumilia, sasa nimeelekea kushindwa, nikaona kabla sijafanya maamuzi nikufikie. Bwana mwenyekiti, mimi kuna mtu ananichanganya kichwa, ananikosesha amani, ananipelekea mpaka hapa kijijini natamani kuhama. Maana kila kukicha matukio ni ya kwake kunifanyia mimi. Nimechoka. Na yupo mtu anafanya maisha yani achoke kabisa. Yaani kanifika hapa.
Maana yako unamfahamu
vizuri kabisa.
Aha.
Mwenyekiti bwana, mimi kichonleta.
Kijana vipi?
Eh? Yaani kwa kweli mwenyekiti bwana amekuwa kimvuli.
Bwana yupi? Kuna tatizo gani? Mbona mimi sikuelewi?
Mwenyekiti, tatizo lipo.
Ismail. Umeniambia niwashe moto. Kuni zenyewe mbichi hizi. Zinaniumiza macho. Unionee huruma na hii hali niliona.
Hapo sikiza nikwambie. Hii bado asubuhi. Na sitaki kabisa uniharibie siku. Sijui kama unanisikia.
Sijui nifanyaje sasa hapa jamaa wake nikienda sehemu. Maki tunaongea kama tuko watu watatu kumbe tuko wawili. Mbona sikuelewi kijana wangu?
Sawa. Kama hivyo nilivyokuambia bwana, mimi nilipita kukusalimia. Sababu unajua sisi nyie ni viongozi na sisi ni vijana. Kwa lazima tuwe na muda wa kuja kusalimia viongozi.
Basi mimi nikushukuru.
Lakini mwenyekiti hapo huko mwenyewe.
Kijana, si niko mimi na wewe. Kuna mwingine hapa? Si tuko watu wawili tu.
Kabisa?
Tuko wawili mimi na wewe.
Mwenyekiti. Lakini mwambie aache kabisa. Aache, sio vizuri. Kabisa sio vizuri. Tunaumia sana sisi wananchi ambao hatuna nguvu. Tunaumia sana mwenyekiti. Mimi nitahama mwenyekiti. Mimi sibishi kabisa kwa hapo mwenyekiti, nitahama kabisa, nitahama. Na huku.
Sawa, sikiliza. Umeniambia niwashe moto. Naona unga tu. Sioni sukari, sioni vitafunio. Nitafune hivyo hivyo.
Chemsha maji.
Mume wangu. Si nikosea wapi?
Kijana wangu, kuna nini? Unaona nini? Basi kuelewi.
Nafikiria hata unajua sasa hivi ukipanda mahindi bwana hayaoti kabisa. Ndio nilikuwa nasema kwamba ile shamba itabidi tu nilihame maana kutakuwa kuna namna. Sawa bwana mwenyekiti, mimi nikushukuru. Mimi naenda.
Ah, karibu.
Alhamdulillah.
Karibu sana.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Naenda mwenyekiti.
Haya, karibu tena bwana.
Ila wewe muache.
Wewe kwa nini unakuja bila taarifa? Hivi hapa nisingetumia busara hapa, eh? Tungelewekaje sisi? Yaani wewe ni mtu wa kuinuka inuka tu, eh? Unaingia sehemu bila taarifa yoyote. Bwana, sitaki mchezo wa hivyo tena, sawa?
Sawa.
Usijirudie tena. Sawa? Haya, ondoka hapa.
Sawa.
Furaha moyoni, vyote hakuna. Kiza umekuwa kizaza.
Heshima yako mkuu.
Nimeipokea.
Natumaini ujio wangu sio rasmi kwako, lakini nimekuja kwa sababu ninakosa. Kabla ya yote, naomba unisamehe. Ulinituma niende kwa Mbaruku nikafanye kile ambacho uliniagiza, lakini kwa bahati mbaya sijafanya kitu. Matokeo yake nimeenda kufanya yale, nimeenda kufanya kwa yule binti, na ni kwa sababu nampenda sana yule binti, lakini bahati mbaya sijampata kabisa. Naomba unisamehe mkuu.
Yule binti huwezi kumpata.
Shoga yangu hizi ngazi leo mpaka ziishi. Hata nashukuru Mungu umekuja, maana hapa nilikuwa nawaza vibaya, mpata tu kunisaidia hapo. Nataka niwahi na aka kamvua mvua kananyesha zisije zikaoza, mafuta yatoke vizuri.
Sasa ulishinda nyumbani atakuja kuniomba. Sasa hizi ngazi nafikiri utamaliza saa ngapi?
Shoga, sinajua unaumwa. Sasa kuja kukwambia. Kwa hali uliokuwa nayo sasa najua shoga yangu anaumwa. Nje nikwambia kabisa.
Sio vizuri hivyo.
Shoga yangu sasa nizimalize hapo. Mwenye nitapambana hapa shoga yangu ya hatari. Japokuwa kwa kijiji chetu tunasaidiana, lakini unaangalia na hali ya mtu.
Haya.
Hali uliokuwa nayo shoga yangu sio nzuri. Tafanyaje sasa shoga yangu?
Basi sawa, hamna shida.
Nakuonea huruma. Upata matatizo ndo shoga yangu. Na shoga mwingine mimi mweke kijiji zaidi yako.
Aya mama.
Upate shida. Niambie za ukwema kabisa shoga.
Ah, kwema.
Leta habari.
Ila unajua nini Abeda shogangu? Yaani mwenzako na kitu kimenikaa hapa.
Meanza sasa tena. Jambo gani tena shoga?
Mama, ni ya kusemeka? Hata sijui nianze wapi niishie wapi.
Niambie shoga yangu.
Hivi unajua kama Filipo ananisumbua sana?
Hiyo la Filipo wenyewe uliniambia anakutongoza.
Aha. Yaani amekuwa ni mtu wa kunifanyia vitimbi, kunisumbua, sijapata suluhu.
Kwa hiyo anaendelea kukutongoza au kufuatilia?
Anaachaje? Na haya matukio yote ya mimi kulala nje, maswala sijui kana nitokea tokea. Yaani mimi mpaka nashindwa kuelewa.
Hebu usitaki kuniambia. Paka swala kulala nje tena. Filipo huyo Filipo.
Filipo huyo huyo ambaye unamfahamu wewe Filipo.
Umesikia? Japokuwa unampenda kwa sababu umekiuka miuko yangu mimi, mpaka umalize kazi ya Mbaruku. Umesikia? Hiyo kazi ya yule msichana ni ndogo sana, lakini kwa kuwa ulikiuka masharti yangu hauwezi kumpata. Tumalize kwanza kazi ya Mbaruku, alafu ndo takuja nikusaidia kufanya kazi ya yule binti. Sawa? Unaweza kuondoka.
Heshima yako mkuu.
Na unaona hili swala bado sijamwambia Mudi.
Nini?
Sijamwambia Mudi na ninashindwa jinsi ya kuanza kwenda kumwambia Mudi.
Shoga yangu, una matatizo gani? Nijaba mimi shoga yako umenificha. Paka Mudi kakulaza nje Filipo. Anakutokea tokea Filipo. Unaumwa Filipo. Alafu umekaa kimya. Unategemea nini?
Nawaza mama jinsi ya kumwambia.
Aya, huyo Mudi hujamwambia kaka yako.
Hata yeye pia sijamwambia.
Makubwa. Ngoja nisogeze ngazi kwanza. Aya, au ndo wanaume hujawaambia. Inakuwaje sasa? Kwa sababu anasema sisi wanawake tumeumbwa kwa ajili ya wanaume. Tatizo kama kubwa shogangu ni swala kuficha. Wanasemaga mficha maradhi kifo kumuumbua. Kwani ufiche matatizo kama haya? Yaani laiti ungekupa umwambia mapema ili swala. Naona sasa nilikuwa limeshaisha. Sasa wewe ukakae kimya unategemea nini?
Mama, nawaza jinsi ya kwenda kumwambia.
Unawaza nini kwenda kumwambia Mudi? Mudi yule ni mwanaume.
Na ni mwanaume wako na anakupenda.
Mimi nalijua hilo.
Ndio hivyo sasa ungeenda kumwambia atajua sehemu ya kukusaidia.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, nitamwambia wala hakuna hata shida.
Uende kwa na kaka yako umwambie.
Nitamwambia mama, wala hakuna hata shida.
Uwafikishie kabisa.
Hamna shida.
Uwaelewe shoga yangu. Yaani nikosha mapema tatizo nilikuwa lishaishi. Naomba kwanza uondoke hapa.
Sawa. Ah ah. Hebu naomba kwanza umpe kwanza nimalizie. Nishakwambia nitamwambia.
Ah, sikupi mti.
Abeda, naomba mpe.
Nitamaliza kazi zangu mwenyewe.
Nipe mti.
Nenda kamwambie Mudi. Ili swala liishi. Nakupa mti. Unamalizia hizi unaondoka.
Basi hamna shida.
Uondoka kamwambie.
Asharuka mwenyewe.
Ah ah. Kabisa.
Shana naye. Mimi nitaenda kumwambia Mudi.
Wewe ni shoga yangu. Kesho nakuja kufuataje ushauri tena kwako na kuwa naongea nani mimi hiki kijiji.
Ah, basi mama, nimekuelewa.
Utakuja hata kumkalia kunipigia naye story kunishauri kitu. Eti kisa mambo yako ya ujinga kamwambie Mudi.
Kiza umekuwa kizaza, kiza umekuwa kizaza, yani tishio. Kiza umekuwa kizaza, yani tishio. Niwe nani?
Tuziha masasi izo mbe tuziha masasi tuziha masasi tuziha tuziha masasi nimba tuziha masasi nimba tuziha masasi nimba tuziha masasi nimba tuziha masasi izo masasi nimba tuziha masasi nimba tuziha masasi nimba tuziha masasi nimba tuziha masasi tuziha masasi
Izo nimba, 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 tuziha amasasi, izo nimba, tuziha amasasi, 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 tuziha amasasi,
izo nimba izo nimba izo nimba
Izo nimba, izo nimba, izo nimba, izo nimba.
tuziha amasasi, tuziha amasasi, tuziha amasasi.
Tugomba kumuha ibikorwa uwo mwana hamunyumva neza. Agomba aze iwacu akora ikazi nkizo dukora twedwe, murumva?
Yego turumva.
Kwa yo handamuha iki kintu ntarogomberwa cyugurure n'umunsi n'ubu
Umwe
paka kore je twamutumye. Umunsi aroza naco twamutumye yaharobona kugurura iki kintu. Ehe, ndaguhaye icumu, ndaguhaye ibanga mu mabanga, urifate neza ubana kamira bugari kiyo wumvishe ijambo umanze uryuze. Ndaguhaye iki kintu nturyugurure, nturaba ikirimo utazanye inka yacu, urumvishe? Ehe, ndakubatije ukora ikazi nkizo dukora Biheko nankane muhire wasa Biheko. Ntugambe ku ntutorisiriza aha, ibi ni ibikorwa byo ndaguhaye ube mu bana nkaba, urumvishe? Ehe, genda ukunda gutumye wibuke ngayo tugira umwami. Tuziha amasasi mba tuziha amasasi nimba tuziha amasasi nimba tuziha amasasi nimba tuziha amasasi tuziha amasasi nimba tuziha amasasi tuziha amasasi nimba tuziha amasasi nimba tuziha amasasi.
Izo nimba, izo nimba, nimba, izo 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 nimba.
Urakoze cyane Biheko wanje, twebwe turamaze iwacu. Tugomba ico cyo tugutumye utuzanire muhire nankane wase Biheko, ntubu mubeshi, inkebe yawe igume kuko inkebe zacu zigumye twedwe. Ehe, ngayo ngayarya nugende.
Arumvise.
Ehe, genda.
Hatulia Tulali kiza, niwe nani utunyime amani, kwani we nani hapa duniani kiza.